Ligi kuu nchini Kenya mubashara leo kutoka uwanja wa Mumias Sports Complex. Wapo nyumbani watoto wa nyumbani, Abana Bengo kaka moja baada ya mwingine wamekubali kuwa kwenye mstari sawa kabisa, ndio fair play. Wasubiri hao wawili nyota ndani ya mashemeji dabi, Alpha Chris Onyango. Je, atafanya kweli leo tena dhidi ya watoto wa Ingo? Kakamega Homeboyz aliwapa alama zote tatu dabi ya 99. Hii leo ameaminiwa tena na utepe ule wa unahodha akiongoza vijana wa Kogalo, lakini upande wa pili timu ya nyumbani itaongozwa naye Moses Mudavadi ambaye ndiye captain kwa faida ya Kakamega Homeboyz. Kikosi chake Patrick Odhiambo, badiliko ni moja tu tofauti na kikosi kilichoanza dhidi ya vijana wa KCB, ikiwa Derrick Otanga anaanza badala yake Henry Omolo. Lakini seti ya waamuzi wa leo itaongozwa naye Pilato wakati Badir Yasin ambaye atakuwa anasaidiwa naye Eunice Njeri, yupo Samuel Kuria, lakini kamishna wa mchezo leo yupo Kipyego Serem. Picha pamoja, picha ya kumbukumbu. Kikosi cha Charles Kobla Akono ameshuka na mfumo wa 4-3-3, lakini amefanya mabadiliko. Sports Center Kasarani leo wapo ugenini. Mechi ya mwisho iliyopigwa papa hapa Mumias ilikuwa ni Januari mwaka uliopita, na papo kwa hapo anapuliza kipenga chake Badir Yasin kuashiria dakika. Patrick Odhiambo Luowo mkufunzi kwa faida ya Kakamega Homeboyz. Kocha raia wa Ghana Charles Kobla Akono. Kakamega Homeboyz, huku safu yao ya nyuma ikiwa na walinzi watano. Naleta kumtafuta Moses Mudavadi, anaijaza ndani huku amekataa Sylvester Wino, bado Roger Souma, Shafik Batambuze anaijaza na paa juu ya lango. Alikataliwa Sylvester nzuri kumnyima nafasi pale Roger Souma kumalizia. Anza na John Omondi Buba, Glenn Otunga Masava amekataa Lawrence Juma, bado anayo Masava, imekatwa na Polo Choga. Alpha Chris ameweka pembeni kumtafuta Polo Choga. Ochoga Paul inamiminwa ndani, Sharif Musa Sirengo, jaribio lake linaishia off target. Polo Choga alileta ndani. Sharif Musa alikuwa na muda na nafasi, angeicontrol kisha afanye maamuzi, lakini hivyo hivyo tekniki yake ikamwangusha, ikaishia kupaa juu ya lango. Moses Mudavadi, Rogers, Shafik Batambuze naletwa cross ndani, Peter Ng'ang'a Thiong'o, makosa. Jaribio lake Peter Ng'ang'a Thiong'o limiminwa ndani, naye Shafik Batambuze alicheza kwa goti, lakini alihakikisha ameweka pressure kwa nyuma, nafasi ya kwanza pale nyuma, vijana wa Kogalo. Pembeni sasa Derrick Otanga, Derrick Otanga analeta ndani, Peter Ng'ang'a Thiong'o anaikosa, anaikamata Bano Mon. Hiyo hapo nafasi alikuwa eneo zuri Derrick Otanga, ikaja ndani, alikuwa wa kwanza kureact pale Paulo Choga. Paulo Choga, Mike Evans Kibwage, Lawrence kumtafuta Sharif. Sharif dhidi ya John Omondi Buba, bado Sharif analeta ndani, Sharif Esombe anakataa Wanzala. Tukizi ya kipindi cha kwanza hii hapa alitengeneza nafasi kwa Esombe, alimtoka John Omondi Buba akaicheza cross, Esombe akaikosa, ikaishia kudakwa na kipa Ibrahim Wanzala. Sharif Musa Sirengo Ramadhan alicheza cross tamu, alitaka Naikata Boniface Onyango Kajos. Mike Evans Kibwage. Paulo Choga amemtoka wa kwanza, amemchambua mithili ya karanga. Paulo Choga na mali yake rasta zikipepea. Choga babatiza, itakuwa ni kona. Alitoka kwa kasi Paulo Choga, kalala yombo Boniface Onyango Kajos na kumnyima nafasi chini kwa chini, anatafuta goli lake la pale kati, cheza kichwa Franco Dhiambo tapata nafasi ya kurusha tena, anairusha ndani, imekatwa na Morrison Rogers, nakataa Mike Evans Kibwage, letwa ndani huku, kamata bano. Hii hapa nafasi, fataki ya mbali kutoka kwake Boniface Onyango Kajos, shuti la kufa mtu, na alikuwa macho langoni pale kumnyima nafasi Boniface Onyango. Wenyewe wanajiita Green Ultras, kirusha rusha fataki yao bwana, unaweza ukashtuka, kwani kunani? Ni fataki ya mashabiki wale wa kisasa. Samuel Kapen nakosa mtu wa kumaliza. Kwani 1-2 kati yake Paulo Choga naye Samuel Kapen akaileta ndani ile, walikosa kuiunganisha pengine kutokana na vimo vyao. Kogalo kupata alama moja, Homeboyz kupata alama moja. Ben Stanley, nafasi Ebeneza Asifu anaileta minus ndani huku, nafasi kurukaruka kwa maharagwe ndio kuiva kwake. Kogalo Nyamridhi, dakika za jioni kabisa. Peter Ng'ang'a Thiong'o, maji yanazidi unga, wanakoroga uji Boys, wanarukaruka Kogalo. Patrick Odhiambo Luwowo yupo kwenye tafakuri nzito, walijichanganya wenyewe. Peter Ng'ang'a Thiong'o cheza kichwa mpaka kambani. Hiyo hapo Ebeneza Sifua kama naileta minus hivi. Peter Ng'ang'a Thiong'o kwa ukaribu sana. Peter Ng'ang'a Thiong'o pengine alitaka kuiondosha, pengine alitaka kucontrol. Ebeneza Sifua alileta minus ndani, alitaka kuzuia Peter Ng'ang'a Thiong'o, ikaishia kambani. Ebeneza Peter Ng'ang'a Thiong'o kichwa chini. Alpha Chris, Ebeneza Edu kwao. Ebeneza, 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 Ebeneza Edu. Na wakati wa huo Pilato kati ya Fande Badir Yasin anamaliza 90 ya leo. Good life imemalizika kutoka uwanja wa Mumias Complex. Kogalo wanatamba ugenini, Kakamega Homeboyz bila, Gor Mahia goli moja. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.